Kama ambavyo tumepita kwenye ziara ya ujenzi wa barabara ya Mikumi Kidatu Ifakara, tumeona changamoto ambazo barabara hii inaziface. Na nataka kutoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa msaada wake kupitia Wizara ya Fedha kwa Katibu Mkuu Brother Doto James na TRA kwa kutusaidia kutusikiliza kwa haraka na kutupatia matairi ambayo mmeona pale, ambayo yalikuwa takriban miezi mitatu hivi na kukwamisha shughuli mbalimbali. Kwa namna ambavyo tumezunguka katika senta hii ya kampuni ya RCC ambayo inasimamia ujenzi wa barabara yetu pamoja na masubcontractor wengine, barabara hii imesuasua kwa muda mrefu sana katika ujenzi kutokana na ucheleweshaji wa vifaa. Sasa tangu sisi tumepewa dhamana na tumewapa mwezi wa 11 Novemba, tulikuwa Dodoma kufuatilia jambo hili. Tumefuatilia kwa spidi na tulipokaa kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzungumzia swala la bonde na mambo ya manyanyaso kwa wavuvi, tukazungumza pia swala la matairi. Bahati nzuri Wizara ya Fedha wakatusaidia kupata haraka matairi haya ambayo yanaanza kufungwa kwenye magari kuanzia leo na kesho, ili hizi tipa 40 zilizokuwa zimekwama zianze kufanya kazi. Maana tipa zilikuwa zinafanya kazi sio zaidi ya 10 kati ya tipa 40, katapira. Hivyo ninavyozungumza pia kuna spare ambazo zimekwama bandarini bado hazijatolewa. Hizi zote zinachelewesha barabara hii. Wakati tunazunguka kuomba kura, tulisema barabara hii itakamilika ndani ya miaka 2. Lakini mkandarasi anapocheleweshewa vifaa naye anaongeza muda wa kuchelewa kwa barabara hii, na mwisho wake ahadi ya Mheshimiwa Rais itaonekana kwamba si ya kweli. Kwa hiyo tunasisitiza, tunaomba serikali ambayo sisi kama wabunge tuna jukumu la kuisimamia na kuishauri, ihakikishe inatuma wataalamu kuchukua changamoto zote ambazo sisi pia tunazo, tunazijua, tutazibeba na kuzitatua kwa wakati. Kama tumefanikiwa kufuatilia ili ndani ya wiki 2 tumepata matairi, na imani yetu tutaendelea kufuatilia kila siku tukipita hapa kuuliza changamoto za kampuni hii zifanyiwe kazi ili kampuni hii iweze kufanya kazi yake kwa mujibu wa ratiba ambayo imewekewa.
Tunashukuru tunaendelea vizuri, lakini tulipatwa na changamoto kidogo za utendaji wa kazi kulingana na vifaa ambavyo tunavyo vya kutosha, lakini spare zikawa ni tatizo. Tunashukuru serikali kwa kutusaidia kupata matairi kontena moja ambayo itatusaidia kwenye idadi yetu ya tipa ambazo zilikuwa zipo chini, gari 26 ambazo zilikuwa na shida ya matairi. Tunategemea kuanza kazi mapema iwezekanavyo leo hii, kuanza kufunga na hadi kufikia Jumatatu gari zote zitakuwa barabarani kwa ajili ya kuendelea na kazi. Bado tuna vifaa, tuna greda 8, lakini mpaka saizi zinazofanya kazi ni 5 ama 4 kulingana na ukwamishaji wa spare kama inavyoonekana hapo, na kuna roller mini vibrator kwa ajili ya road compaction, tuna dozer, bulldozer kwa ajili ya kufanyia site clearing na vifaa vingi, generators. Kwa hiyo tunategemea pia tukipata hivi vifaa progress ya kazi itakuwa maradufu kwa hii ambayo tunaenda nayo sasa hizi. Swala la wizi kwenye mradi wetu kwenye mafuta limekithiri na ni swala ambalo linatukwamisha na lipo kwenye huu mradi, kwa sababu tuna watu ambao wamekamatwa na vitendea na vithibitisho. Kwa hiyo ningependa kutoa angalizo au ningependa kuomba ushirikiano pia kwa wananchi wanaotuzunguka, kwa sababu ndo watu ambao wanaona haya matukio, wanapoona tukio kama hilo basi waweze kutupa ripoti na sisi ili tuweze kuifanyia kazi ili kujaribu kukomesha ili tatizo la wizi kwenye hii kampuni la kuhujumu uchumi.